Na tukiendelea na swala linalofungamana na maafikiano ama ukipenda handshake, ni kwamba mwaka mmoja baada ya mwafaka wa maridhiano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga, baadhi ya Wakenya wanaunga mkono tukio hilo huku wenzao wakilipinga.
Hebu tuweze kupata maoni yao.
What we are saying, we are asking God to bless the two hands. And mambo ya 2022 hatutaki kusikia watu wakipiga kelele ya 2022. Bado tuko na Big Four agenda na Building Bridges Initiative. Mambo ya corruption, handshake imedadwa dadua. Sasa hizi tunasikia hata wenye waliiba mahindi na wenye wamefilisisa hizi manini, hizi makampuni zingine wanatolewa. Hata saa hizi DPP na Kinoti wametoka udi na uvumba kung'amua kila mtu mwenye aliweka mkono chake kwa kukija ya Wakenya.
Mimi sijaona uzuri wa handshake kwa sababu hiyo handshake inasaidia tu wenye siasa. Sisi kama wananchi hatujaona mabadiliko yote tangu handshake ianze. Hii ni mwaka moja.
It is no longer bringing unity to Kenya. It is actually bringing disharmony, bringing some chaos and other political issues. So for us as a nation, we are pleading and we are asking our leaders, we need to revisit this handshake so that this nation, when we go to 2022 election, we shall have a peaceful election and not the way things are right now. Thank you.
It should be to unite all leaders together so that we work for our people.
And we thought the way the president assured us this man had changed, he had come with clean hands to assist us to move forward without too much acrimony. But you can see where we were last year, there's too much acrimony.
Na naibu wa rais William Ruto ameendelea kufokea vyombo vya upelelezi kutokana na sakata ya mabwawa ya Arror na Kimwarer, akisisitiza kwamba uvumi na propaganda havitafanikisha vita dhidi ya ufisadi.
Na wakati huo viongozi mbalimbali kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet wamemtaka Rais Uhuru Kenyatta kutotumia vita dhidi ya ufisadi kusitisha maendeleo.
It doesn't matter how many times you repeat a lie. It doesn't matter how many people you repeat a lie with. A lie will remain a lie. It will never become the truth.
Awache projects iendelee. Wacha ifike 2022, wewe Uhuru endorse Raila ama uendorse mwenye unataka. Lakini projects zenye ziko upande zetu isikuwe sacrificed because of William Ruto.
We stand firm, we will stand to fight for this project.
If he has changed his mind, is not interested in supporting William Samoei Ruto for 2022, we don't care. His Excellency the retired Moi endorsed Uhuru 2002. What happened? He didn't get.
Kama uko na maneno, wacha kutumia serikali, wacha kutumia mkono inayoonekana. Jitokeze na ushike microphone kama mimi na useme hautaki William Ruto tena, sisi tutasikia na tutajua ni nini inafuata. William Ruto 2022, mapenzi ya Mungu atakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Mpende usipende.
If we are fighting corruption, it must be on the basis of the truth. It must not be about politics of targeting others. It must not target any project. And we must be clear as a nation where we want to go.